Blaza, mimi sijui kitu chochote. Naomba usiniue. Kweli blaza, mimi sijui kitu chochote. Usiniue blaza. Blaza, mbona mimi sijafanya kosa lolote? Kwa nini umenileta huku?
Ni kweli wewe huna kosa, lakini kuna kitu ninahitaji uone. Bila shaka unamfahamu huyo mtu.
Ndio. Ni mama yangu.
Vizuri. Ulipokuwa mdogo, mama yako alikuwa anapambana kwa ajili ya kukutunza wewe. Aliamini siku moja utakuja kumsaidia. Lakini unajisikiaje mama yako anafanya kazi za kimaskini aliyakuwa na kijana kama wewe na umsaidie kwa chochote? Mimi yule angekuwa mama yangu, basi ningemuua. Ningemuua. Kwa sababu nisingependa kumuona akiteseka na kunyanyasika kama hivyo.
Hapana. Naomba usifanye hivyo kwa mama yangu. Tafadhali niambie unataka nini kwangu?
Unaonekana unampenda sana mama yako.
Ndio, kwa sababu yeye ndo mtu muhimu kuliko kitu chochote kwangu.
Kama ingekuwa hivyo, usingeishi maisha haya. Ungepambana ili siku moja umtoe mama yako katika hali ya umaskini.
Kuwa na maisha mazuri ni kama bahati. Lakini kitu cha muhimu ninachokipenda kuona kwa mama yangu ni kuona anaishi maisha yake ya amani na furaha.
Mimi na wewe tupo katika dunia mbili tofauti. Mimi naamini bila pesa mtu huwezi kuwa na amani.
Inawezekana, maana maisha ni kuchagua.
Kwa hiyo kati ya pesa na mama yako, wewe unachagua nini?
Lazima nitamchagua mama yangu.
Vizuri. Najua kwamba Toby wewe ni rafiki yake. Nahitaji kujua Toby amejificha wapi.
Kwani wewe ni askari?
Ni bora usijue mimi ni nani. Na kama unataka kumuona mama yako akiwa mzima, basi niambie Toby ana mpango gani?
Lakini mimi bro,
Kama utajaribu kulificha, na kuhakikishia kwamba hutomuona mamako tena katika uso wa dunia.
Sawa. Sawa. Nitakwambia kila kitu.
Kijana mzuri.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake.
Halo.
Nangam, Toby amekuja hapa nyumbani. Anahitaji mimi nimpatie pesa.
Sawa, mpatie.
Unasemaje?
Nasema mpatie. Mambo mengine tutakuja kuongea vizuri hapa nikija.
Sawa.
Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani.
Blaza, mimi naomba unisamehe. Hicho tu ndio ambacho mimi nilikuwa nakijua. Na pia ukitaka mimi nakupa taarifa ambacho kinaendelea, mimi nitakuwa nakwambia. Naomba tu muache mamangu, usifanye chochote bwana. Nisamehe. Nisamehe sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa vuna ukweli, kweli.
Afande, mimi sijafanya kosa lolote, nimesingiziwa.
Kila anayefanya makosa, hiyo ndio njia anatumia kujitetea anapokutana na askari.
Lakini mimi nakwambia ukweli, kuna mtu ananisingizia hii kesi.
Kwa nini ulikimbia kama huna makosa?
Nilikimbia kwa sababu nilihitaji kujisaidia mwenyewe. Niko kutafuta ukweli na kujua anayehusika na hili.
Kwa hiyo unataka kufanya kazi ya polisi. Kwa nini polisi?
Najua polisi mkinikamata, hii kesi itakuwa juu yangu, kwa sababu kila kitu kinaonesha mimi ndo ninayehusika na hili.
Sawa. Kwa hiyo mpaka sasa umegundua kitu gani ambacho kinaweza kukusaidia?
Hapana, hakuna chochote, bado natafuta ukweli.
Unafikiri unahitaji muda zaidi?
Nakuomba afande, kama nitapata ukweli nitakuja mwenyewe kituoni kujisalimisha.
Kazi yangu ni kumkamata mhalifu na sio kufanya naye makubaliano. Kama utafanya tofauti, basi nashuti kichwa chako.
Hapana, usifanye hivyo. Nimekubali, niko tayari unikamate.
Unadhani nipo hapa kwa ajili ya kukamata?
Unamaanisha nini?
Hii itakuwa siku mbaya sana kwako.
Siku zote unacheka bila kuangalia macho yako.
Banzo, mpaka sasa sielewi nini kinachoendelea. Wananchi wamekuwa na hofu kulingana na matukio yanayoendelea. Simoni amewashambulia polisi na kutoroka, na yule kijana aliyeua mwanafunzi mpaka sasa hajakamatwa na hakuna taarifa yoyote.
Bado tunaendelea na operation ya kuwakamata wote. Tunahitaji muda kidogo.
Ni vyema kama mtafanya hilo jambo kwa haraka kabla malalamiko hayajafika makao makuu.
Sawa mkuu.
Na kuhusu barua yako ya kuomba uhamisho, nimeipokea, lakini siwezi kupa majibu kwa sasa mpaka umalize kesi zako zote, alafu nitaipitia upya barua yako.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Sihitaji kusikia mauaji mengine yakitokea, na watuhumiwa wote hakikisha wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Kama unahitaji majibu mazuri ya barua yako, unahitajika kufanya vizuri kazi yako.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda.
Hello.
Halo.
Umempata Tobi?
Ndio, nipo naye hapa.
Usimuue. Mwache aende.
Unasemaje?
Fata kama nilivyokuagiza.
Sawa. Una bahati sana leo. Lakini kwa wakati mwingine tukikutana tena, kimbia, kwa sababu itakuwa siku mbaya sana kwako. Bado upo hapa?
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali. Lakini
Najua jinsi unavyojisikia, lakini wakati wote mimi niko na wewe Chris. Hata kama watu wataniona na makosa kiasi gani, it's okay. Niko tayari kubeba lawama zote.
Nina, wewe kunipenda mimi sio tatizo. Tatizo ni Antoni. Anapitia kipindi kigumu sana. Na hii yote ni kwa ajili yako ujue.
Unamaanisha nini? Unataka mimi nirudi kwa Antoni?
Kama unaona hiyo njia inaweza ikasaidia, ni bora tu urudi kwake.
Chris, unaongea nini?
Atakuwa kichaa Antoni. Kwa sababu mara ya mwisho nilikwambia Antoni sisi anaongea peke yake. Nadhani hata wewe umejionea. Hivi unaona hii iko sawa? Watu wote wanajua mimi na Antoni ni marafiki. Na kipindi ambacho wewe na Antoni mnadate, kila mtu alikuwa analifahamu hilo. Alafu leo hii Antoni amepata matatizo, alafu anakuja kuniona mimi na wewe. Hivi unaona jamii itanichukuliaje? Watu watanionaje mimi?
Kwa hiyo Chris, wewe unafanya mambo yako kwa kuangalia watu wanasema nini. Kila mtu na hatima yake, na huenda hii ni hatima ya Antoni. Kwa hiyo unataka kuniambia Antoni ni mtu wa kwanza kuumizwa kwenye mahusiano? Hapana. Hata mimi nimewahi kuumizwa kabla. Nina uhakika wewe pia umewahi kuumizwa. Halafu kama tumeamua kuwa pamoja, sidhani kama kuna haja ya kuangalia nyuma.
Nina, unapaswa kuwa na huruma. Yaani hata kidogo tu. Kumbuka Antoni alikuwa mwanaume wako na mmefanya mambo mengi sana mkiwa pamoja. Unataka kuniambia Antoni hajawahi kabisa kuwa mwema kwako? Sawa, hata kama ulikuwa umpendi, lakini nina hakika amefanya vitu vingi sana kwa ajili yako.
Ndiyo, yapo mengi. Mema yako mengi sana alionifanyia Antoni kuliko mabaya. Lakini mimi nimechagua njia hii. Ujue unaweza ukaishi sehemu kuna amani na furaha ya moyo, lakini muda ukiisha unatakiwa kuondoka, hutakiwi kugeuka nyuma. Na mimi ndo nilichokifanya. Huenda Antoni alikuwa mwanaume sahihi kwangu, lakini mimi sikuwa sahihi kwake. Chris, nakupenda.
Nina, una moyo mgumu sana. Nilitegemea wewe unaweza ukawa mstari wa mbele kumsaidia Antoni, lakini imekuwa tofauti. Najaribu kufikiria, ina maana kuna siku na mimi utanifanyia hivi.
Hapana Chris, siwezi kukufanyia hivyo. Sijui nikwambie nini ili unielewe. Mimi nakupenda sana.
siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali.
Uliniambia Tobi amekuja. Umeshampatia pesa ambazo alikuwa anahitaji?
Hakika kuna pesa.
Ndiyo.
Namba ya siri.
61 13.
Alafu nitaka kusahau. Kumbuka nitarudi kuja kuchukua kila kitu cha babangu.
Ndiyo. Langam, kwa nini uliniambia nimpe pesa Tobi?
Ni kwa sababu nimeshajua mpango wake. Tobi anahitaji kulipa kisasi kwa Simon. Kwa hiyo alikuwa anahitaji zile pesa ili akampatia Abduli.
Abduli? Abduli ndo nani?
Hata nikikuelekeza sidhani kama utamfahamu. Lakini Abduli atatusaidia kumaliza mpango wetu. Umempatia shilingi ngapi?
Kwenye ile kadi kulikuwa kuna milioni 1.
Vizuri. Sio mbaya.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake. Usicheke sana, dunia inakusikiliza. Kila kilicho ndani kitarudi kwako. Uwe mwema au vibaya, roho sawa, utavuna ulichopanda. Machozi na
Umesema tukutane hapa. Una shida gani kijana?
Nahitaji unisaidie jambo Abduli.
Oh. Sipo hapa kwa ajili ya kumsaidia mtu. Nipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Kama una pesa, nitaifanya kazi yako.
Kuhusu pesa usijali. Nitakupatia pesa yote unayohitaji. Kikubwa kazi yangu ifanyike.
Sawa. Weka pesa mezani ili tufanye biashara. Ni kazi gani unahitaji mimi nifanye?
Kwanza kabisa nahitaji kulipa kisasi kwa mtu aliyemuua baba yangu. Nimesikia ametoroka polisi. Nahitaji kutumia nafasi hii ili kulipa kisasi. Na jambo la pili, nahitaji kumjua mtu aliyenipa kesi kwa sababu sikuhusika kumuua yule mwanafunzi.
Sawa. Kazi yako imeisha.
Lakini nina ombi lingine.
Una uhakika kwenye hii kadi kuna pesa za kutosha ya kufanya kazi zako zote?
Baba yangu aliacha nyumba na magari. Nipo tayari kuuza kila kitu ili mtu aliyehusika na kifo cha baba yangu alipie.
Nimefurahi kufanya kazi na wewe. Unaweza ukaniambia ni kitu gani mimi nahitajika kufanya?
Nahitaji bastola. Na mtu aliyemuua baba yangu nahitaji kumuua kwa mkono wangu mwenyewe.
Hiyo ni kazi ndogo sana. Imeisha. Nitakupa vijana wawili wataifanya hiyo kazi.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli Na ukweli.